Andika vizuri, ombea kwa machozi, jambo la muhimu sana. Mamlaka ya wazazi iliyopotea juu ya watoto irudi kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Naomba ufungue kitabu cha Isaya sura ile ya 54. Isaya sura ya 54, uangalie mstari wa 13. Wale wenzangu wa timu na wahudumu, mnisaidie watoto wasitembee kabisa nje, watulie mpaka kule nje. Mstari wa 13, kama umeuona kitabu cha Isaya, mmoja kati ya manabii wakubwa. Manabii wamegawanyika, kuna manabii wadogo na manabii wakubwa. Huyu mmoja kati ya manabii wakubwa, kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari ule wa 13. Kama umepata kanisa, naomba nikusikie ukisema amen. Asante sana. Neno la Bwana linasema hivi: na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Mbele anaendelea kusema, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Msisitizo wangu mmoja ni ule mstari wa 13. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Unaona, nasema na watoto wako wote watafundishwa na Bwana. Watoto ni wa kwako, lakini anasema watafundishwa na Bwana. Watafundishwa na Bwana. Watafundishwa na Bwana. Naomba unisikilize kwa makini, kwa sababu Bwana ana uwezo wa kuwafundisha watoto wetu. Huwezi kumfundisha mtu asiyekuwa tayari kufundishika na wewe. Hapa Mungu anaonyesha kwamba yeye ndiye atachukua nafasi ya kukufundisha, ya kukufundishia watoto wako. Kwa maana nyingine, yeye atatumia mamlaka aliyonayo ya kuwasiliana na watoto wako kwenye mlango ambao wewe huwezi kuwasiliana nao. Yeye atawasiliana nao, alafu atapenyeza kitu ambacho anataka wakipate, kiwaingie kwenye mfumo ambacho ni makusudi yake. Ndiyo maana anasema na watoto wako wote watafundishwa na Bwana. Jambo moja la msingi la kwanza nataka nikuonyeshe, Mungu ana uwezo wa kuwafundisha watoto. Sasa tunazungumza habari za Roho Mtakatifu. Yeye anaitwa Master Communicator. Roho Mtakatifu anaweza kuwasiliana na kila mtu kwa lugha yake, Roho Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo anaweza kuwasiliana na watoto wako, hata kitu ambacho wewe huwezi kuwasiliana nao, yeye anaweza akawasiliana nao. Sasa mimi ninachotaka ukione hapa cha msingi, Mungu ni wa ajabu sana. Kuna mamlaka ameihamisha kutoka kwake, ameihamishia kwa wazazi. Yeye anaweza kuwafundisha watoto wako wote, lakini kuna sehemu ya mamlaka aliyonayo ameihamisha kutoka kwake, ameikasimisha kwa wazazi, ambayo wanaiachilia kwenye eneo mojawapo la kimalezi. Ni mzazi, lakini anaweza akaliachilia kwenye mlango mmojawapo wa kimalezi. Huko atakuwa anaachilia vitu ambavyo vimetoka kwa Mungu ambaye amempa zawadi ya mtoto. Kwa hiyo kuna vitu Mungu anaweza akamfundisha ye mwenyewe mtoto moja kwa moja, lakini kuna vitu Mungu ameviachilia kwa mzazi ambavyo sasa vimeachiliwa ni kiuungu, haviji kwa jinsi ya kawaida.
Kama Mungu alivyokuwa na nguvu ya kumfundisha mtoto, ndivyo ambavyo Mungu anaachilia nguvu juu ya mzazi, na lazima iwe ni divine power, lazima iwe ni nguvu za kiungu ambazo Mungu ameziachilia juu ya mzazi, ambazo zinampa mzazi uhalali na nguvu ya kupenyeza vile vitu kwa mtoto. Kwa hiyo kuna namna Mungu amehamisha pia ile hali ya ualimu wa mzazi, mzazi awe na uwezo wa kumfundisha pia mtoto wake. Hiyo ni mamlaka ambayo Mungu amempa mzazi. Utaelewa vizuri, Roho Mtakatifu amenipa hili jambo, litakaa ndani ya moyo wako likuwekee mzigo. Wakati mwingine utakuwa unalia machozi ukiwaza, sio tu kwa habari ya watoto wako, hata ukiona watoto wengine barabarani unapowatazama na namna ambavyo wanaita wakilia, wanahitaji msaada wa kuongozwa, sauti ambayo sio wengi wanasikia, mpaka uwe na msaada wa Roho Mtakatifu wa kuweza kusikia. Hata kama mtoto sio wa kwako, unakuwa na uwezo ukasikia sauti akiita kwamba naomba nisaidie, mimi nimetoka huko nilikotoka, bado ni mdogo, sijaijua dunia jinsi ilivyo, ninataka msaada wa kuongozwa, nataka msaada wa kuelekezwa. Ile hali inaingia ndani kwa mzigo kwamba afadhali niwe msaada kwa watoto hawa hata kama sio wa kwangu. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Narudia tena, jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Mungu alizungumza na mimi maneno haya niliyokuambia, na nakumbuka kidogo kidogo tu kwa miaka fulani katikati hapo amekuwa anasema na mimi mambo fulani na nilikuwa sielewi ni kwa nini. Lakini ghafla siku moja nikiwa madhabahuni, ni kama Mungu amenikusanyia yale yote ambayo alikuwa anasema na mimi kwa kipindi fulani, alafu akaja kuniwekea kwenye sentensi hii ambayo nimekuambia. Sentensi gani? Kuombea kwa machozi mamlaka ya wazazi juu ya watoto wao iliyopotea. Tena sio imepotea hivi hivi tu, imenyang'anywa na mwenye nguvu. Huyo mwenye nguvu alikuja amenyang'anya mamlaka ya mzazi juu ya mtoto wake, kwa sababu amegundua kuna aina fulani ya kizazi ambacho Mungu amekiweka. Alafu kwa sababu na yeye kuna aina ya kizazi anataka kutengeneza, amegundua mamlaka mojawapo ambayo inafanya kazi ni mamlaka ya mzazi juu ya mtoto wake, mamlaka ambayo Mungu alikasimisha kwa mzazi. Naomba utulivu, utulivu unapungua, utulivu unapungua. Tafadhali, tuko mbele za Bwana, muhimu sana. Kuna mamlaka ambayo Mungu ameweka kwa mzazi ili awe na uwezo sio tu kumfundisha, kumtiisha mtoto, sio tu kwa jinsi ya kibinadamu. Hii ni swala ambalo nimekuambia ni divine power, kwa sababu ni swala la kiungu ambalo Mungu ameliweka kwa mzazi, awe na uwezo wa kumtiisha, sio tu kumtiisha na kupenyeza vitu ambavyo yeye Mungu amevikusudia mpaka kwa mtoto viweze kupenya. Sasa hivi vinahitaji mamlaka fulani ambayo ni ya kiungu. Kama unanisikiliza vizuri kwa makini, tumeanza kuzungumza tangu ile siku ya kwanza. Life is spiritual. Huwezi kudharau. Maisha ni jambo la kiroho. Kadri tunavyokaribia habari za unyakuo na Yesu Kristo kulinyakua kanisa lake, maisha ya mwanadamu yamekuwa influenced kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Sasa hivi mwanadamu hawezi kufanya maamuzi yake kwa jinsi ya kawaida bila kuhusisha ulimwengu wa roho kwanza. Tuulize maswali, tutakwambia. Tunakutana na watu wengi, tuko kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai kwa neema yake. Unakutana na wengine ambao ni Wakristo wanatafuta msaada. Wengine unaona Roho Mtakatifu anakuambia ameshanikufuru, kashaenda kwenye madhabahu nyingine. Muulize uone, alafu msaidie hapa aweze kutubu, maana ameshafika mbali. Mungu alishakataa usiabudu miungu mingine. Unamuuliza mtu, wewe umeshaenda kwa waganga? Anasema ndio mtumishi, nimeshaenda. Umeenda kwa waganga wangapi? Anakuambia wengi tu, nimeshaenda huko kwao. Anachokitafuta ni nini? Anatafuta nguvu za kumsaidia kutatua changamoto alizo nazo. Huko mbele tunakoenda hakutakuwepo na mtu anaitwa Mkristo wa kawaida.
Ni lazima uwe moto au uwe baridi. Hakuna kuwa katikati. Ukiwa Mkristo lazima uwe ni Mkristo mwenye imani kali, anayetembea na Roho Mtakatifu. Ndio maana unapofuatilia ya mambo na katika siku za mwisho, katika kipindi kinachokuja mbele, angalia hadi masuala ya kinabii. Mungu anaenda kuinua aina ya Wakristo ambao ni Wakristo ambao watakuwa wenye imani kali, sio imani ya kawaida. Ni watu ambao kama Mungu alikuwa amejisazia, amewaficha kama vile ambavyo alikuwa ameficha manabii wengine wa akiba kwenye mapango kwa ajili ya nyakati ambazo zinakuja, nyakati ngumu za kuilinda na kuitetea imani ya Yesu Kristo. Hakutakuwepo aina ya Mkristo ataitwa Mkristo wa kawaida. Kwa nini? Wakristo ambao ni vuguvugu, Mungu hawakubali, anawatapika. Mungu aliposema na mimi hili jambo, machozi yamekuwa yananitoka sana. Saa nyingine nikiangalia tu watoto wangu hivi, machozi yanaanza. Na naamini sio kwa ajili ya watoto wangu tu, ni kwa sababu Mungu anaweka kama mfano. Sijui kama unajua. Sijui kama unajua tulipo. Tuko kwenye kipindi kigumu sana. Kigumu sana. Ngoja nisome kidogo kwanza. Mathayo Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 13 na wa 14. Na wengi hawasomi, wanaanziaga kwenye mstari wa 18 tu. Kwa sababu ukianzia kwenye mstari wa kwanza inaanza kusema fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani, wanaruka. Wanakimbilia mstari wa 18, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Ndio wanasema hapo ndio panaeleweka, wanaenda mbele. Lakini wewe soma utakuja kugundua Mathayo alikuwa anawaandikia Wayahudi. Wayahudi walikuwa na tabia hawasikilizi mtu ambaye sio wa kwao kwa wepesi. Moja kati ya sababu ameanza kuandikia kwa sura ya namna hii, alitaka kuwaonyesha kwamba Yesu ni mwenzenu, Myahudi mwenzenu. Angalieni chimbuko la ukoo wake lilikotokea. Angalia, anaeleza habari ya vile vizazi pale. Anaeleza kwa mistari karibu 17. Na unakuta watu wengi humo ndani wamo wamehusishwa. Ndio mstari wa 18 anaanza kueleza habari ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulivyokuwa. Sasa ukiendelea mbele, wewe unakumbuka namna ambavyo Herode alianza kumtafuta mtoto. Ukianzia mstari wa 13, naomba zingatia. Anasema hivi, kama umeuona naomba nikusikie kwa sauti ukisema amen. Asante kanisa. Anasema na hao walipokwisha kwenda zao, anasema tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto. Maana ndoto ni njia mojawapo ambayo Mungu anaitumia kusema na watu. Mara nyingi anasema wakati wa usiku wa usingizi mzito, anasema kwenye kitabu cha Ayubu. Akasema ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri. Alafu anasema ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Mstari wa 14, akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku usiku usiku, akaenda zake Misri. Misri huko Afrika. Akakaa huko hata alipokufa Herode. Angalia pale, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Hilo neno hapo chini lilinenwa na nabii ambaye ni Hosea katika ile sura ya 11. Lakini angalia jambo la kwanza. Mungu anamlinda mtoto Yesu. Na katika sura hii ninakuwa nazungumza maeneo mawili. Moja, tunazungumza habari za Yesu kama Mungu, lakini tunazungumza Yesu kama mwanadamu. Ukishakuja kwenye wanadamu wake, nataka uangalie kwenye eneo la utoto wake na mamlaka ya wazazi inavyofanya kazi, na kwa nini roho ya mpinga Kristo, sijui kama unajua, ni roho ya mpinga Kristo ndio imeanzisha hiki kitu. Watu wengine wanafahamu na kufuatilia hizi habari. Anasema na hao walipokwisha kwenda zao wale mamajusi, na tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, Anampa onyo, anasema ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri ukae huko. Jambo la kwanza ambalo nataka nikuonyeshe pale, Mungu aliongea akipeleka ujumbe kwa wazazi kwa ajili ya kumlinda mtoto. Mungu aliongea akipeleka ujumbe kwa wazazi kwa ajili ya kumlinda mtoto. Kwa nini anamlinda mtoto? Huyo mtoto ni wa kwake. Alimchagua Mariamu kwamba wewe tumbo lako ndio litambeba mtoto ambaye anakuja amebeba future ya ulimwengu mzima. Tumbo lako limechaguliwa. Ndio maana aliambiwa umebarikiwa, wewe umetengwa, wewe umepata neema, umebarikiwa wewe Mariamu. Ametengwa kwa ajili ya kazi maalum. Ndio maana ilibidi Roho Mtakatifu akae juu yake kama kivuli kwa ajili ya kazi maalum. Sasa Mungu akiendelea kumlinda mtoto, mtoto tayari ameshafika tumboni. Mungu haongei na mtoto, Mungu anaongea na wazazi. Hapo unaweza ukaona jukumu mojawapo ambalo Mungu ameliweka kwa wazazi ni kuweza kusikia kile ambacho anazungumza nao juu ya watoto wao. Ni wao kujiweka kwenye nafasi ya kuweza kusikia kile ambacho Mungu anazungumza nao juu ya watoto wao. Angalia tu kwa wepesi, kama kwa jinsi ya kawaida ni sawa sana kusema Yusufu alihama kutoka mtaa mmoja akaenda mtaa mwingine. Alichokuwa anakifanya, anamsikiliza Mungu. Mungu akamwambia hama kutoka mtaa huu nenda mtaa huu. Sababu ni nini? Namlinda mtoto. Cheki si vitu vingi tunavyofanya. Tukizungumza habari ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, ni swali linatakiwa liwe kwenye mfumo wa maisha, sio unajifanyia maamuzi. Unataka kuleta mtu binti wa kazi ndani kuomba uombi, unasema kuna ndugu yetu ana binti yake yuko si wapi, yuko Kibaigwa. Unachukua tu, umuulizi Mungu. Na Mungu akiwa mwema, akiona huyo mtu ameingia humo ndani ni tishio, usiku Mungu atasema na wewe. Anasema na wewe kwenye ndoto. Saa nyingine akisema unaamka kama vile tulivyofundishwa maombi mepesi, unaamka unavunja kwa jina la Yesu, unavunja. Afadhali hata wale ambao wanavunja kile kitu kisitokee. Kuna wengine anavunja ile ndoto, yani anapinga Mungu asiongee, na ivunja hii ndoto kwa jina la Yesu. Analala, kesho anaamka anaendelea na kazi zake. Kwa nini? Kwa sababu tuna maisha ya chap chap. Nilikuhimiza siku nyingine, kwepa yale maisha ya kuwa na chap chap. Ukishaanza kutembea na Roho Mtakatifu, moja kati ya kitu ambacho anakiweka kwenye maisha yako ni kukufungia ile speed governor, ili kila hatua unayopiga iweze kuwa ya thamani, itakayozaa matunda, isiyokuwa na athari. Hata kama kuna vita, yeye atakushindia. Unajua kwa nini? Kwa sababu mahali popote ambapo Roho Mtakatifu anakuongoza, analeta na ulinzi wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu ameongea na wazazi juu ya mtoto. Kingine unajifunza kwenye hiyo mistari hapo, Mungu aliongea na Yusufu ambaye ni mlezi, sio mzazi. Ninaamini ili kutuonyesha nguvu ya malezi ilivyo na nguvu. Angalia hapo huo mstari wa 13. Na hao walipokwisha kwenda zao, na tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye. Ondoka umchukue mtoto na mamaye. Hapa Mungu ameongea na Yusufu. Wewe unajua Mariamu alikuwa ni bikira, alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunajua mtoto anapozaliwa damu inakuwa ni ya baba, kwa mama anaenda anachukua mwili. Hapa tunajua kabisa Yusufu alikuwa ni baba ambaye ni mlezi. Mungu anazungumza na Yusufu. Ninaamini hapo eneo mojawapo ambalo Mungu anataka tulione hapo, kuna nguvu ambayo Mungu ameiweka kimalezi pia, na anazungumza naye ili aweze kutuonyesha kwamba tunapokuwa tunalea hao watoto. Mwalimu alizungumza jana jambo la muhimu sana, na ni muhimu sana kujifunza juu ya mambo kama yale na shuhuda ambazo alikuwa anakueleza. Jambo lingine la tatu, angalia, anasema hivi, Mungu Alimwita mwanaye toka Misri. Angalia mstari wa 15 pale, mstari wa 15. Nikuonyeshe kitu kimoja hapo. Twende anzia wa 14 twende wa 15. Anasema hivi: akaondoka akamchukua mtoto na mara mtoto na mama yake usiku akaenda zake Misri. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku akaenda zake Misri. Mstari wa 15 unasema hivi: akakaa huko hata alipokufa Herode. Alafu mbele yake anasema ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii nani? Nabii Hosea. Nabii Hosea. Hilo neno lilikuwa linasemaje? Lilishatabiriwa ya kwamba kutoka Misri nalimwita mwanangu. Sasa mimi ninachotaka ukione pale, hasemi kutoka Misri nalimwita Mariamu au naliwaita wazazi wao. Huyu ni mtoto mdogo ambaye hata kuongea hawezi, kwanza yuko tumboni. Lakini anasema ili litimie neno ambalo alilisema kwa kinywa cha nabii Hosea ya kwamba kutoka Misri nalimwita mwanangu. Angalia hivi, naomba unisikilize mpendwa. Maana yake Mungu anasema hivi, ninayemwita kutoka Misri kumwambia rudi tena kule, wale waliotaka kumuua mtoto wamekufa. Ninayemwita simwiti Yusufu, simwiti Mariamu, mimi ninayemwita ni mwanangu. Ninayemwita ni mwanangu. Unaweza ukakaa pembeni ukasema, sasa unamwitaje wakati kuongea hawezi? Kwanza yuko tumboni, ni mdogo, kufanya maamuzi mwenyewe hawezi, kutembea hawezi, unamwitaje? Ni kama Mungu anasema hivi, mimi nina uwezo wa kuwasiliana nao, mimi nina uwezo wa kuongea nao, kwa sababu mimi ni master communicator. Sasa ule uwezo wangu wa kuwasiliana nao nimeamua kuukasimisha kwa wazazi, nimeuweka kwa wazazi, nimeuweka kwa wazazi. Kwa hiyo ninapowahamisha wazazi, tunapowasiliana nao, lengo langu ni kuongea na mwanangu. Kwa hiyo wakati ule ambao unaona malaika amekuja tena pale chini, hata ukiangalia kwenye ule mstari wa 19 pale chini, anasema hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akamwambia, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli. Wakati anamtokea huyu Yusufu, anamwambia kwa habari ya kurudi tena kwenye nchi ya Israeli. Mungu alichokuwa anakiangalia ni neno la nabii linatimia kwamba mwanangu amekubali, amerudi tena kwenye taifa la Israeli. Kwa sababu Mungu alivyokuwa anawasiliana, alikuwa hawasiliani kwa jinsi ya kawaida na Yusufu. Mungu alikuwa hawasiliani kwa jinsi ya kawaida na Mariamu. Mungu alichokuwa anawasiliana nacho ni mtoto wake. Ndio maana anasema kutoka Misri nalimwita mwanangu. Kama malaika amekuja kwa Yusufu na Yusufu amemwona, akaitika na ule wito, akachukua mtoto na mama yake, wakaanza kwenda mpaka kwenye lile taifa la Israeli. Kule kwa Mungu anasema mtoto wangu amekubali kuja nilipomwita, kwa hiyo hili jambo limeshafanikiwa, kwa hiyo hata uawa. Ninachotaka nikuonyeshe hapa kimojawapo ni Mungu amekasimisha ule uwezo wa kuwasiliana na watoto, yeye anao, lakini kuna namna ameweka pia hiyo mamlaka kwa wazazi, ameweka kwa wazazi, ameweka kwa wazazi. Nikizungumza kwa mifano utanielewa. Sasa tuko kwenye kipindi kigumu, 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 kigumu kuliko kigumu, kigumu sana, kigumu kuliko tunavyohubiriana, kigumu sana. Kizazi kinateketea chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini. Ngoja nikusomee kitu hiki kidogo, na wengi najua wanafahamu hiki kitu. Umewahi kusikia ajenda 10 za mtu mmoja alikuwa anaitwa Alice Bailey? Huyu mtu alikuwa mwanzilishi wa kampuni moja ya kishetani miaka ya nyuma kidogo, lakini waliweka huu mpango kwa ajili ya nyakati za mwisho, na waliweka ajenda 10 za msingi za kuzitekeleza, lengo likiwa ni nini? Kuua Ukristo. Na wanazitekeleza kwa nguvu. Ziko chini ya mpango wa kitu kinaitwa New World Order.
ambacho kinakuja mbele, kinachosukumwa na mpinga Kristo. Lengo lake mojawapo ni kufisha nguvu ya Ukristo, kupukutisha. Ndio wameanzisha kitu kinaitwa New Age Movement. Sasa hivi kimeshatapakaa na kimelenga aina fulani ya watu. Kinatokea kwa watoto mpaka kwa vijana. Nenda hata kwenye mashule masekondari, mpaka kwa vijana hadi kwenye vyuo. Sijui labda kama hujakutana nao watu, sisi tunazunguka mpaka kuhubiri, unakutana mpaka wanafunzi wa vyuo hawaamini tena Biblia hii hapa hii, hawaamini. Wana kitu kipya. Wengine nimekutana nao tulikuwa tunazungumza habari za Roho Mtakatifu, wanatuchallenge, wanasema hapana, hiyo unaweza ukaipata tu kwenye power of thinking, nguvu ya kukaa chini na kuweza kutafakari. Unashughulisha mind yako, unajifungia ndani. Wanaamini ya kwamba mwanadamu peke yake tu anaweza akafanya vitu ambavyo ni vya ajabu. Baadaye sasa wanafungulia mlango wa aina ya roho nyingine, ni roho za giza. Hiyo ni satanic attack kwenye generation. Yeye aliweka ajenda 10. Naomba usikilize kwa makini kidogo hapa. Kwa mfano, ajenda ya kwanza aliweka hivi. Aliweka hivi. Alisema ajenda ya kwanza itakuwa ni kumuondoa Mungu na maombi kwenye mfumo wa elimu. Si unaona wanadili na mifumo. Kumuondoa Mungu na maombi kwenye mfumo wa elimu. Na familia zetu hizi ambazo hata neno nyumbani hatusomi, uko na watoto, wazazi wamechoka, baba amechoka, mama amechoka, wote mnaenda kulala. Kuomba hamuombi, neno hamsomi. Watoto watakujua kimstari kimoja cha Biblia hawakijui, wanakariri bongo flavor. Kazi yako kuwaachia uhuru waangalie movie. Utapata matunda yake. Utapata tu matunda yake. Mtoto akilia tu kidogo, mimi nataka movie, nataka movie, unasema, "Hey, mwacheni, mwacheni, mwacheni." Hujui mamlaka ya mzazi inanyang'anywa. Mtoto anajitutumua mbele ya mzazi. Wewe uliwahi kuona wapi hiyo? Ndio jana nilikwambia, mtoto anaonywa kidogo, alafu anasema mkinisumbua zaidi na kunywa sumu. Mama akisikia hivyo anaenda kujifungia chumbani, anasema asije akanywa sumu, mwacheni. Ukishasema mwacheni, shetani anasema mama yake ameshaniachia. Huyo mtoto alitoka kwenye tumbo lako. Usimwachie shetani, usikubali. Usikubali, usikubali, usikubali. Usije ukakubali katika jina la Yesu aliye hai. Nenda naye, nenda naye, nenda naye, nenda naye, nenda naye. Usikubali, usikubali. Usikubali kunyosha mikono kwa adui, usikubali hata kidogo. Tuko kwenye vita kali, usije ukakubali hata kidogo. Usije ukasalenda kwa shetani. Ya pili. Sasa wakati huo mimi Mungu anasema na mimi juu ya hili jambo, nilikuwa sijapataga hizi habari. Kumbe wao ajenda yao ya pili ilikuwa ni kupunguza mamlaka ya mzazi kwa watoto wake. Mzazi asiwe na mamlaka. Ndio ile unaona mzazi yupo, watoto wakiamka hata Jumapili wanaamua tu, leo hatuendi kanisani, baba ashughuliki chochote. Waache bwana, unajua watoto wa kizazi hiki, waache tu. Waache. Alafu aende wapi? Usije ukasahau huku. Hiyo mamlaka Mungu ameiweka kwa mzazi. Unawakumbuka watoto wa Eli kwenye kitabu cha Samueli? Mungu alikuja anamwambia Eli, wewe uliwasikiliza watoto wako, walikuwa ni vijana wale, Wamefanya fujo kwenye madhabahu juu ya masuala ya sadaka na kuzini na watu ambao walikuwa wanatumika kwenye madhabahu, wamewavuruga watu wa Mungu. Eli hakufanya kosa. Aliwaonya watoto wake, kwa nini mnawafanyia haya mambo watu wa Mungu? Akawaeleza juu ya makosa mtu akimkosea Mungu na mwanadamu, namna ambavyo ili jambo linakuwa. Lakini kaangalie namna ambavyo Mungu alifanya. Alimtuma mtu wake mwingine akimwambia kwamba wewe ndio umewasikiliza hawa, wewe ndio umewasikiliza hawa, wewe ndio umewasikiliza hawa. Kwa maana nyingine, nilikupa nguvu ya kuhakikisha hawa wanakusikiliza. Alafu ni kama unasema sasa walikuwa wanisikilize, alafu Mungu anakuambia hapana, ungenirudia mimi kwa sababu mimi ndiye nilikupa hawa. Unatakiwa upate nguvu zingine kutoka kwangu ili uweze kuhakikisha unawatiisha. Kwenye ule utiisho itakuwa ni njia ya kupitisha tabia yangu humo ndani, lakini wewe uliwasikiliza. Angalia uovu waliofanya. Mungu akaachilia laana juu yao. Na Biblia inasema baba yao alipokuwa anaongea hawakutaka kabisa kumsikiliza. Biblia inasema kwa sababu Bwana alikuwa amepanga kuangamiza, Mungu alikuwa amepanga kuwaua. Huku ndiko kinakotokea. Ngoja nikuonyeshe pale chini kidogo. Kwa mfano nimekuambia habari ile ya pili. Nyingine unaweza ukasikiza tu YouTube ili niweze kwenda haraka tuweze kuingia kwenye maombi. Wanasema kuharibu mfumo wa familia wa Kikristo. Yaani mfumo wa kawaida wa familia wa Kikristo. Unajua kwenye Ukristo kuna mfumo wake wa familia. Kwenye mfumo wa Kikristo hakuna single parent family. Yaani unakuwa tu na familia ambayo unakuwa na single mothers. Haipo. Sasa hivi ni ajenda wanaipitisha dunia nzima. Nisikilizeni wadada, nyinyi mnatazama kwenye mitandao. Kuna wengine wanafundisha kabisa. Hizo ni satanic agenda. Wanawashawishi wadada walioko kwenye ndoa. Wanasema ukiona na kusumbua usijali, kuna maisha mengine huku nje. Kwa hiyo wako wanawafundisha namna ya kuwa mama tu unalea watoto wako. Wanakuambia it is possible. Wako wengi na wanajifanya wajuaji, wanapoteza wadada wengi sana wa Kikristo. Wengi wengi wameingia hapo. Huu ulikuwa ni mchezo unapangwa muda mrefu. Unafikiri inaenda wapi? Hii inatukimbizia kwenye dini moja na serikali moja dunia nzima. Ndio tunakoelekea. Ni kitengo. Nyingine wakasema ya tatu, kwa sababu tumeshafanikiwa kufanya zinaa iwe kitu cha kawaida na watu wako huru, wanasema basi tuhalalishe na utoaji mimba. Sasa hivi nenda maeneo mengi, hata makanisani, watu wanatoa tu mimba, unaona kawaida. Namba 5, wakasema taraka iwe kitu cha kawaida kabisa, yani kihalalishwe. Achana na ndoa za kusema kwamba eti alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, kama Yesu alivyoongea kwenye kitabu cha Marko 9:10. Kwa hiyo wanakanusha maneno ya Mungu. Kibaya ni kwamba, fuatilia, vinawaingia watu wengine wa Kristo. Wewe soma maandiko humu utashangaa. Vinawaingia watu na wanahalalisha, wanasema kawaida. Nani anakuambia kawaida? Alafu namba 6 wakasema fanya ndoa za jinsia moja iwe ni maisha ya kawaida. Shoga. Umesikia hiki kitu kinasukumwa sasa hivi. Na unajua kwa nini ile mamlaka ya mzazi kwa watoto inapunguzwa? Mzazi ana uwezo wa kutiisha mtoto akishaanza haya mambo. Na wamefanikiwa pakubwa. Wamefanikiwa pakubwa. Tunatakiwa tumlilie Mungu aliye hai. Tumlilie Mungu. Ninyi watumishi mnafahamu mnapofuatilia mambo mbalimbali hadi kwa watoto wadogo. Watoto wadogo. Kwa sababu kama wanaweza wakafundishwa na Mungu, shetani pia anaweza kuwafundisha vitu. Sasa usalama wetu uko wapi kama sio kwa Mungu?
Hakuna usalama. Utaenda na mtoto shuleni, utaweza? Utamlinda kila mahali? Eti sijampa simu kwa hiyo nimefanikiwa kumlinda. Utaweza kumlinda? Utamfunga miguu yake asione kila kitu? Lazima iwe ni Mungu ameshika moyo. Lazima iwe ni Mungu ameshika mioyo ya watoto wetu. Jamani, kama unaelewa kidogo sema ameni basi. Sijakusikia. Kama unaelewa kidogo sema ameni basi. Wanapoondoa hiki kitu, wewe kasome, na hao watu wanaongea kabisa. Kasome, kaangalia hadi kwenye mtandao. Wanaongea wanasema target yetu sisi ili tufanikishe malengo yetu, target yetu ni watoto wako. Hawajaficha. Sijui kama unajua kimojawapo, wanaposema kupunguza mamlaka ya mzazi kwa mtoto wake, alafu na kuhusiana pia na yule mfumo wa elimu. Sijui kama unajua hili jambo. Ndio maana sasa hivi mimi nakutafakarisha kwa jinsi ya kawaida tu. Wazazi wengi sana wanapeleka watoto shuleni kwenda kusoma shule, sio kwa sababu umri umefika. Anawaza yuko hapa nyumbani atakuwa anatusumbua, sasa vurugu ziko nyingi, acha aende shuleni. Wanafikiri ni wao wanafanya mawazo, wanafanya maamuzi, ni mawazo yao. Kumbe mfumo umetengenezwa. Yule mtoto anakuwa na masaa mengi, na kutafakarisha tu kidogo, haujakosea ulichokifanya, mimi nakutafakarisha. Mtoto yule anakuwa na masaa mengi kule shuleni, kule ambako anatumia masaa mengi, wana akili wanachokifanya. Ndio maana tunatakiwa kuwa na akili ya mbinguni. Kule ambako anatumia masaa mengi, ambako wamekunyang'anya wewe kutokana na mfumo walivyoweka, pia kwenye mfumo wa kazi, kwenye mfumo wa ajira, wamesema mwache huyu awe busy. Na ndio maana wamekimbilia mpaka kwa wazazi, baba na mama, wanasema haki sawa. Wewe unatafuta na wewe unatafuta. Wewe ukitoka ukienda huko na wewe toka nenda kule, wote muwe busy. Wote mkishakuwa busy, mama aliyekuwa wakati mwingine analinda mtoto na yeye hana muda. Kwa hiyo atatafuta binti ya kazi. Saa nyingine hapo ndani panaweza pasiwe salama. Na saa nyingine watasema peleka naye aende shuleni huko. Ataenda shuleni kule ambako anatumia muda mwingi. Kule ndio wameingia, wanasema tumuondoe Mungu huku, tuondoe na maombi huku, ili tuweze kumtrain huyu mtoto awe wa kwetu. Watoto wengi sasa sio wazazi, wamekuwa watoto wa hiyo mifumo ya giza. Sijui kama unaelewa. Jamani, Bwana asifiwe kanisa. Sijui wewe unatazamaje unapotazama kwenye mtandao. Eti mwalimu, mimi saa nyingine ninapoona hivi vitu, unakumbuka ile miaka wanatokeza vijana pale Dar es Salaam wanaitwa Panya Road, si unakumbuka jamani? Wale si ni watoto wa watu? Si ni watoto wa watu? Tuwe tunajibishana, si ni watoto wa watu jamani? Ni watoto wa watu, kwa sababu mtaa hujawahi kuzaa mtoto. Usema watoto wa mtaani, ni watoto wa watu, wametokea kwenye familia. Wewe umeona pale Arusha wale wanaitwa wadudu. Sijui ukiangalia vizuri kwa hekima ya Mungu utagundua. Mpaka unaona viongozi wanaanza kukaa nao, sio kwa kuwalazimisha, wanakaa kwa kuwaomba, tunaomba tukae. Sijui kama unaelewa. Mtoto ambaye mzazi hana mamlaka juu yake, unazalisha kizazi cha ajabu sana ambacho kitakuwa hakina hata uwezo wa kusikiliza hata authority ya taifa, yani kusikiliza pia authority ya kiserikali. Unatengeneza kizazi cha ajabu sana huko mbele ambacho kinakuja kitatusumbua kama taifa, kitatusumbua kama jamii. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mfumo wa kifamilia ndio ambako Mungu ameanza kujengea msingi ule wa kwanza. Sasa sisi kwa sababu unakuta huku ndani hatuko makini, Roho Mtakatifu anajaribu kusema na sisi, tunajifanya tuko busy. Utamtafutia tu mtoto unampa game, wewe kwenye game humo ndani kuna nini? Unampa tu simu, wanasema huku nako tunakufuata kwenye katuni, ngoja tumuonyeshe namna ambavyo mwanamke na mwanaume wanaweza wakafanya tu hayo mambo kwa pamoja, mwanaume na mwanaume, na mtoto anaona ni mfumo wa kawaida, wanamuingizia kwenye software yake. Baada ya muda, wazazi wengi kwenye vifua vyao wana huzuni. Kaangalie, wana huzuni. Angalia huzuni walionayo. Wanalia, mbona mtoto wangu anaondoka mbali na mimi? Simaanishi kwamba ameondoka ameenda shuleni. Yuko naye kila siku, lakini anasema mbona anaondoka moyoni? Mbona anaondoka? Zamani alikuwa anaongea naye. Wanaongea naye, anamshirikisha kila kitu. Akiona kuna jambo limetokea kule, mtoto anakuja anamshirikisha baba, kwa sababu ndio usalama wake. Na baba anamshauri, mama anamshauri. Baada ya muda mtoto hamwelezi kitu baba wala mama.
Inafika saa ya kula, wengi tu, inafika saa ya kula, anapakua chakula mezani, anaenda kulia huko chumbani, kashika na simu yake. Tuulize, tutakwambia ni picha chafu tu anaangalia. Hao nao kuambia ni Wakristo. Achana na wale wa nje. Alafu tunakuja mbele za Mungu tushindwe kumlilia Mungu. Twende wapi sasa kama sio kwa Bwana? Twende wapi? Kuhubiri hakuna faida kama tusiposaidia jamii namna hii. Kuhubiri kwetu kutakuwa hakuna faida. Kutakuwa hakuna faida. Kutakuwa hakuna faida kama tutawapoteza watoto ambao Mungu ametupa. Mungu amekuamini kama mzazi. Naomba unisikilize kama unanielewa kidogo, sema amen. Sema tena amen. Biblia inasema Daudi akiongea, macho yako yaliniona kabla sijakamilika, na siku zangu anasema ziliandikwa kabla sijatokea bado, sijatokea bado. Macho yako yaliniona. Yaliniona wapi? Biblia inasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Kwa Mungu ni wapi? Ni eneo katika ulimwengu wa roho ambako wote tunatokea. Kule mimi nilikuwepo, baba yangu alikuwepo, mama yangu alikuwepo. Sasa Mungu ni wa ajabu. Hata wakati wa utimilifu unapotimia, Mungu anaanza kumleta mmoja mmoja. Yule anayeanza kutokea, wanaanza kutokea wanaitwa wazazi, wanaokuja kufuata baadaye wanaitwa watoto wao. Kwa hiyo wazazi wanapotangulia ni kwa ajili ya kutengeneza mazingira kwa ajili ya watoto wao, na Mungu anachokiachilia juu yao ni authority juu ya watoto wao. Alafu wale watoto wanakuja kufuata baadaye. Wakija kufuata baadaye wanapita kwenye tumbo la mama yake na baba yake, wanaanza kumhudumia. Mungu anategemea ule ulinzi wa kiungu kutoka kwa wazazi kwanza. Ndio maana shambulio la kwanza linapita kwenye familia kwa ajili ya kutuvuruga kabisa jamii yetu. Ndiko vita ya familia inakotoka. Tazama kwenye vifua vya watu wengi, kama unasikiliza katika Roho Mtakatifu. Wengi tunapokuwa tunamlilia Mungu kwenye maombi, wanalia ni mambo ya kifamilia, yanawatesa, yanatesa moyo. Saa nyingine Mungu akiongea hivi, wewe unasikiliza, wewe unasikiliza, zingatia, fuatilia, mlilie Mungu, mlilie Mungu. Mtumishi mmoja wa Mungu, tena ni prophet, siku nyingine anazungumza, anasema, mwalimu, ulichokisema ni sahihi. Nilikuwa nazungumza, nasema hata hizi shule, kwa mfano mtoto anaenda shuleni, sisi tunazungumza, nasema peleka tu shule, mradi hiyo ndio shule yenye pesa, peleka huko. Unampeleka. Saa nyingine unawaza amezidi kunisumbua. Kwa hiyo kama wewe amekusumbua, unafikiri kule watamvumilia huo usumbufu? Hawezi kuvumilia. Wanasema kafia mbali kule. Wewe ndio mwenye uchungu wa kwanza ambao unatakiwa uwe nao. Tunawaacha wanaenda zao. Prophet mmoja wakati tunazungumza hadi masuala ya shule, tukasema Mungu kuna namna huwa anaongea. Mtoto uko naye nyumbani, unapoanza kumsendi nenda shuleni, Mungu ni wa ajabu sana. Moyo wako ukiwa na hofu, utaona tu Mungu anakuambia huko unakopeleka huko sio. Hata asiposema na wewe huko ndani kuna picha ataleta. Saa nyingine unashangaa Mungu amekuletea picha. Kesho ndo unampeleka mtoto shule, usiku mmelala ili kesho muwahi asubuhi. Usiku unaota umemchukua mtoto wako unamtumbukiza kwenye shimo. Unaamka usiku unasema kwa jina la Yesu navunja hii ndoto, kama unavyovunjaga. Unamaliza kuvunja, asubuhi mnapanda gari unampeleka kwenye shimo. Kwa sababu kuna shule zingine sasa hivi zimeshakuwa dedicated totally to the devil, zimewekwa wakfu moja kwa moja kwenye mazingira ya giza. Sasa sikwambii hapa haya masuala ya giza hautayakuta mahali pengine, utayakuta, lakini mimi ninachokuambia uongozi wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Umeona kwa mfano pale ndani kwenye familia, unapotaka kuleta mtu mwingine ndani ambaye ni mgeni, hilo jambo kwa Mungu ni maalum sana. Nimeona sana wengine wanasema mlete ndugu yetu, mlete nani. Mimi nimekutana na familia tunapofanya hizi huduma, nimekutana na familia ambazo wazazi wanasema usilete binti, ukileta binti ataharibu ndoa, ataanza kumsumbua baba. Sasa hivi wanasema tafuta kijana wa kiume, houseboy. Nimekutana na kesi ambazo zimetokana na houseboy. Sikiliza, houseboy kaingia ndani ya nyumba na ametokea eneo fulani ambalo anatumia nguvu za giza, wako kimkakati. Kaingia ndani ya nyumba, kazi anafanya kama kawaida, mama na baba wapo na watoto wote wapo. Baada ya muda houseboy anakuwa na nguvu kwa baba kuliko mama. Hizo kesi zipo, ni halisi kabisa. Nimekutana na wamama analalamika, Baba anamsikiliza zaidi houseboy kuliko mimi. Baba mmoja mpaka akamwambia mke wake, maana mke wake anasema tumeshakaa na huyu houseboy miaka 20 sasa, si aende umpe ujira wake aondoke. Baba akasema ni afadhali uondoke wewe kuliko huyu. Wewe unafikiri pana baba hapo tena? Hakuna baba hapo tayari. Katekwa. Katekwa na nani? Na mwenye nguvu. Familia nyingine nilisikia houseboy kaingia hivyo ndani ya nyumba. Baba akawa anasema nikifa mimi kwenye urithi msimwache naye apate sawa sawa na hao watoto wangu wote. Alafu sio tu hivyo, akampa nguvu ya kuwa na sauti kwenye mali, na ana watoto wa kiume wakubwa. Si unaombaje hapo? Utaombaje? Unasema naenda mahakamani. Usiseme kirahisi hivyo. Sio kirahisi. Hivi ni vitu vinahitaji nguvu za Mungu na msaada wa Roho Mtakatifu. Ufanyaje? Kwa sababu yule ni mwenye nguvu, ameingia ndani ya familia, amemshika mwenye nguvu, mwenye sauti. Ile ni madhabahu. Wewe unaombaje sasa? Unafikiri huyo ambaye hata sio damu yenu, sio ndugu yenu, anajali watoto wa baba yako hapo? Malizia himizo hili. Jifunze kuwaombea hata ile kidogo kidogo unamuombea watoto walienda shuleni, hata kama wamekuwa wakubwa, waombee, weka mkono. Humu kwenye mikono kuna vitu Mungu ameweka. Unakumbuka mwalimu jana alikuwa anakuambia kwamba usio mwepesi kukimbia kimbia kuwekewa mikono. Unakumbuka? Sema amen basi. Sema amen basi. Biblia pia imefundisha usifanye haraka. Alafu sio tu kumwekea, hata kuwekewa. Yaani hata sisi ambao tunawawekea mikono, ndio maana tumwekee mkono kila mtu. Soma kwenye Biblia. Kama hivi tunafanya huduma, unatembea na nguvu za Mungu. Triki mojawapo ambayo huwa wanaitumia watu wa giza ni huo ni mlango. Anaweza akaja huko na ugonjwa lake li kansa. Mlango anasema nikienda pale akiniwekea mkono tayari. Yaani wewe unataka kumdeliver. Unaenda unamwekea mkono anakudeliver wewe. Wewe ambaye ndio mtumishi. Wewe unafikiri ukishakuwa na nguvu za Mungu unaweka tu mikono juu ya watu. Ndio maana mafuta sio ya kwako, ni ya Roho Mtakatifu. Kama ni ya Roho Mtakatifu unasikiliza maelekezo kwa ajili ya kuyatumia. Sio unaenda tu unasema nimejazwa na Roho, naweka mkono kwa kila mtu. Huo ni utoto. Mtoto anatoka, mwekee mikono. Mtoto anatoka, mwekee mikono. Mtoto anatoka, mwekee mikono. Ukimwekea mikono, mwekee mikono kwa imani. Mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Anayeponya ni nani? Mbona siwasikia? Anayeponya ni nani jamani? Yeye ndiye anayeponya. Kazi yako ni kufanya nini? Kuweka mikono. Kwani ni kazi hiyo? Weka tu mkono. Weka tu mkono, alafu mruhusu aende. Muamini Mungu kwa sababu huwezi kwenda naye kila uchocho, kila uchochoro. Unatamani ulinde, ulinde, uweke ukuta, utamsumbua tu mtoto. Utamsumbua tu. Kuna mazingira huwezi kumzuia kwenda. Usitoke hapo ukasema Mwalimu Nyambo alituhimiza sana. Lile kongamano hakika ni Bwana alikuwa anazungumza. Wanasema tulinde watoto. Sasa mwanangu kuanzia leo hakuna kuingia pale, hakuna kuingia pale, ukaweka mipaka. Ukienda hivyo pia bado umwamini Mungu. Mungu anaweza kumlinda mtoto mahali ambapo wewe haupo. Anaweza. Wekea mkono mtoto. Wekea mkono. Mlinde. Tumlilie Mungu kwa ajili yao. Tumlilie Mungu kwa ajili yao. Kanisa, tumlilie Mungu kwa ajili yao. Tumlilie Mungu kwa ajili yao. Ya kuonyesha hapa kitu kimoja wapo ambacho wanakitumia kingine kwenye zile ajenda 10. Wanasema kutumia hizi social media kubadilisha mindset. Asante mwalimu. Wanabadilisha mindset ya mtoto. Ndio unashangaa baada ya muda, mbona huyu mtoto kama hatuko naye pamoja, kumbe amekula vitu kwenye mtandao. Unakuta jamii imeharibika. Twende kwa nani kama sio kwa Bwana? Tunao nafasi ya kwenda mbele za Mungu, kwenda kumlilia Mungu. Tuweze kumwambia Mungu, Mungu tunaomba utusaidie. Mimi ninakwambia ni afadhali tusifanye mambo mengine, tupate muda wa kupiga magoti kumtafuta Mungu aliye hai.
Anayeungana na mimi jamani, anayeungana na mimi hata mmoja. Afadhali nafasi hii. Roho Mtakatifu analeta jambo ndani ya moyo wangu. Kuna kesi zingine kwenye familia ni hizi hapa. Kuna watu wanawaiba watoto, wanawawekea mfano wa madhabahu. Yaani unaona una mtoto lakini kaibwa. Wanamwacha mtoto, anakuwa unaishi naye, anapandiwa kitu. Wanafiatua tu akili kidogo. Lile eneo ndio linakuwa la kufanyia kazi wao. Kwa hiyo unafikiri una mtoto ndani, kumbe huna, kaibwa. Ndio hiyo juzi nilikuwa nakwambia hapa mara baada ya kumwabudu Mungu kwamba Mungu anafuatilia watu wa namna hiyo, wale ambao walikuwepo. Kwa sababu ni kesi sasa hivi zinatisha, zimekuwa za ajabu. Mfano huu wa madhabahu nayokuambia, mfano tuliwahi kwenda mahali fulani, nilikuta mtu mmoja tunafanana tu kwa rika, alikuwa hawezi kutembea hii miguu. Sasa nahubiri hivi nahubiri, wakamuingiza hapo ndani mlangoni hivi. Naendelea kusema Roho Mtakatifu ana nguvu za kusaidia. Nikashangaa amembeba, wanamuingiza wakamkalisha kwenye kiti hapo. Baadaye nikasema tuombe kwa ajili yake. Kabla sijasema hivyo nikasogea pale kwenda kumuuliza una shida gani? Naona una shida ya mguu. Nikasema una shida gani? Baadaye akasema uone mwalimu ana shida ya mguu. Amefungwa yale mabandeji amefungwa na unajua kabisa amefungwa muda mrefu. Nasema hii shida imemwanza kutoka lini? Yaani kutoka lini hawezi kutembea? Wanasema ana muda wa miaka 3 atembei. Miaka 3 atembei. Kijana ambaye ana nguvu angeweza kuwa anazalisha. Tulipowadodosa vizuri tukapata uhakika. Kuna mtu yuko mjini anafanya biashara, anatumia mguu wa huyu hapa. Yaani huyu atembei, biashara inatembea kule. Roho Mtakatifu akatuongoza, msaidieni. Tukamwombea. Leo ninapokuambia ni mzima. Mungu ajabu sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na akakubali kuokoka, akasema nampenda Yesu na Wakristo wa siku hizi. Akasema hivi uko Dodoma una kanisa nije? Anataka kanisa. Twende mbele za Mungu. Twende mbele za Mungu. Najua kuna mambo, twende na hii ajenda hii hivi hivi. Sasa leo imekuwaje? Ndio imekuwa hivi. Twende kwa ajili ya watoto wetu. Na sisi tumombe Mungu atusamee. Atusamee kabisa. Maana tunajifanyaga saa nyingine tuko busy, uko busy, huwasikilizi. Wanataka kuongea, huwasikilizi. Wakikuletea madhara kwenye familia ndio unaanza kumlaumu. Kama wengine wanaweka ni madhabahu, haikuepeki wewe kumpelekea Bwana sadaka kwenye madhabahu yake. Unajua kwenye sadaka kunatokea kitu gani? Kwenye Waebrania sura ya 11 nafikiri ule mstari wa 4, kwa imani Habili alimtolea Bwana sadaka iliyo bora kuliko Kaini. Kaangalia, anazungumza pale maneno mengine, alafu anasema ijapokuwa amekufa angali akinena. Swali linakuja, ananenaje wakati amekufa? Na mimi nakujibu hivi, alifanikiwa kuiweka sauti yake ndani ya sadaka. Sadaka ina uwezo wa kubeba sauti ambayo huwezi kuitoa kwa mdomo wako. Ndio maana Mungu ni wa ajabu sana. Unapotoa sadaka, anaelewa kwamba ni lugha ya moyo, anaelewa ni lugha ya moyo. Ni kama the highest level of speaking to God. Ni kama kuna namna fulani unataka kumwambia Mungu, Mungu, kuna mambo nitaka nikwambie nashindwa, lakini kuna kitu kimeshika moyo wangu, ni hiki hapa, ni sadaka ninakuletea mbele zako wewe Bwana, kinaitwa ibada. Mungu anapokea. Akipokea anaangalia moyo wako na kukujibu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Una uwezo wa kuambatanisha sadaka na maombi yako mbele za Mungu aliye hai. Sulemani alimtolea Bwana sadaka mchana, Mungu akamfuata usiku. Mbona umetoa sadaka hujaomba maombi? Unataka nini? Akasema naomba hekima. Mungu akamwambia kwa sababu kutaka maisha ya watu wengine, ndani ya hekima ni package ambayo ni principle, ndani yake utapata na vitu vingine. Umeomba vema. Mungu mjanja sana. Amemwambia unataka nini, kumbe anajua kwamba ni kitu gani anatakiwa kiombe.
Alipokuwa anamwambia unataka nini, ni kitu gani nikufanyie, alikuwa anamletea mtihani. Ndio maana mara baada ya kusema kwamba naomba hekima, Mungu akarudi kuja kusahisha mtihani, akasema umeomba vema. Kwa nini? Kwa sababu kuna aina ya mambo ya kuomba mbele za Mungu aliye hai. Lakini ninachotaka ni kuonyeshe, unaweza ukaenda mbele za Mungu aliye hai na kumlilia na kumpelekea Bwana sadaka kwamba Mungu, naomba kumbuka nyumba yangu, kumbuka familia yangu, kumbuka uzao wangu, e Bwana, ukatutazame e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Simama juu mbele za Bwana. Onesimo, una wimbo? Simama juu mbele za Bwana. Kwenye Zaburi ya 107 ule mstari wa 19 na wa 20 na mistari mingine, mfano mstari wa 13, mstari wa 28, kuna maneno anajirudia, anasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao. Yale maneno ya kumlilia ameyarudia mara nyingi. Kama unanisikiliza kwa makini, nilikwambia kuna maombi ya kumtafuta Mungu kimfumo. Acha kukimbia kimbia kuwa chap chap. Unapotaka kushughulikia jambo ambalo ni mfumo, acha haraka, acha haraka. Wa pekee wa mimi kukulilia. Mwambie Bwana, nimeweka sauti yangu ndani ya sadaka. Na unapoomba namna hiyo kwa tahadhari, unapomletea Bwana sadaka, usiwaze kwamba unaweza ukamuhonga Mungu. Mungu hana shida na sadaka yako, alikuwa hana shida na Isaka, ndio maana alikuwa anamjaribu tu Ibrahimu, baada ya muda akamrudishia. Hata wewe hana shida na sadaka yako, ana shida na kitu kilichoshika moyo wake. Ana shida na kitu kilichoshika moyo wako. Na Isaka alikuwa ameshika moyo wa Ibrahim, ndio maana alipompa baadaye akamrudishia. Mungu anachokitaka ni ibada kutoka kwako, ni ibada kutoka kwako mpaka kule nje kabisa. Nyosha mikono yako juu mbele za Bwana, nyosha mikono yako juu mbele za Bwana, nyosha mikono yako juu mbele za Bwana. Nataka tukafanye toba mbele za Mungu aliye hai. Tumlilie Mungu wetu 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 aliye hai. Ukiweza usitembee tembee tena, pata nafasi ya utulivu tuweze kwenda mbele za Bwana. Tunataka kwenda kwa toba. Jana tuligawa bahasha mojawapo nyeupe. Naomba shusha kidogo mikono nikueleze jambo. Usikae. Tuligawa bahasha nyeupe, alafu leo kuna hiyo ya kaki. Ile nyeupe tulisema ni bahasha maalum kwa ajili ya sadaka ya kuwezesha kongamano, gharama za kongamano. Na kwa sababu tulisema kuna watu wengine wamekuwa wanatufuata pembeni kwamba tunasikia mzigo na sisi kwa kweli tunao uhitaji. Tulisema hiyo bahasha tutatoa kesho. Na hata wakati wa sadaka kuna baadhi ziko hapa. Utaipata pia kama hukupata au jana hukuwepo. Hii ni bahasha ambayo tutatoa siku ya kesho. Tunahitaji fedha kwa ajili ya kuwezesha hili kongamano, bado kuna fedha tunahitaji. Lakini hii tunayotoa leo ndio ile ambayo mwalimu alikwambia jana kwamba katafute bahasha we mwenyewe. Alikueleza na namna ambavyo yeye amekuwa akifanya pia kwake na watoto wake. Hiyo ndio ambayo tunaenda kutoa pamoja na maombi haya tunapoenda kwenda kumlilia Bwana. Lakini kama ikiwa kesho hutapata nafasi ya kuweza kuwepo, ingawa tunakuombea kwa Bwana usikose kwa kweli. Kuna mambo mazuri sana. Ikitokea namna hiyo, ile bahasha pia unaweza kuitoa kwa sababu ni nyeupe, lakini pia ukiwa na sadaka. Yeye kwetu ni kimbilio na nguvu, na nguvu na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mambo haya yamekuwa mateso kwenye familia, mambo haya yamekuwa mateso kwenye jamii, mambo haya yamekuwa mateso ya ajabu. Ndio maana tunamhitaji Mungu wetu aliye hai. Kwake yeye yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana. Ninapozungumza namna hiyo, ninaona namna ambavyo ulikuwa na moyo wako huko mbali, umekata tamaa, umekuwa na usugu ndani yake. Oh, ninakueleza katika Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai, huyo mtoto ambaye ni mtoto wako, Mungu anamjua kuliko jinsi unavyomjua.
Yeye anaweza kuongea naye vizuri kabisa na wakaelewana naye lugha, na kama vile ambavyo maandiko yanasema, anasema kutoka Misri nalimwita mwanangu. Mimi nakwambia Mungu anaweza kuongea na mwanao, Mungu anaweza kuongea na watoto wako, Mungu anaweza kuongea na huyo ndugu ambaye unamwombea. Haijalishi uko kwenye mazingira ya namna gani, sauti ya Roho Mtakatifu itamfuata. Kwa nini? Kwa sababu yote yanawezekana kwake, yote yanawezekana. Bwana, nyosha mbele za Bwana, nyosha mbele za Bwana. Fumba na macho yako kanisa, mpaka kule nyuma, naomba mpaka kule nyuma kabisa. Nyosha tu, nyosha tu mikono yako mpaka kule nyuma kabisa, mbele za Bwana, mbele za Bwana, mbele za Bwana. Nataka tuende mbele za Mungu kwa kumwomba Mungu toba. Fuata haya maneno nyuma yangu mpaka kule nje kabisa. Sema, ee Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa jioni ya leo, asante kwa nafasi njema. Tumekuja mbele zako jioni ya leo kwenye madhabahu yako, tunajua uko pamoja nasi. Kwa jina la Yesu tunaomba toba kama wazazi kwa ajili ya watoto wetu. Hatukusimama kwenye nafasi zetu. Ee Bwana Yesu, tunaomba uturehemu, maana tumewaacha watoto wetu. E Bwana, watoto waliopo hapa na walioko mbali, katika jina la Yesu tunaungana nao katika ulimwengu wa roho kukulilia wewe. Tunaomba toba kwa damu ya Yesu inayonena mema kuliko damu ya Habili. Tunaomba damu ya Yesu inene mema juu yetu. Kama wazazi tulifungua mlango tukanyang'anywa mamlaka uliotupa juu ya watoto. Ee Baba Mungu, katika jina la Yesu tunaomba uturehemu jioni ya leo. Tunakulilia e Bwana, tumekuja kwa machozi, tunaomba ututazame kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Omba toba wazazi mpaka kule nyuma, omba toba mbele za Bwana, omba toba mbele za Bwana, mlilie Bwana. Ni wakati wa muhimu sana wa kumlilia Bwana. Omba mbele za Bwana, omba toba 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 mbele za Bwana, omba toba, omba toba kwanza mbele za Bwana, omba kwanza toba mbele za Bwana. Tuombe kanisa mpaka kule nje, tuombe mbele za Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Tuombe mbele za Bwana. Omba toba, omba toba kwa ajili ya watoto, omba toba mbele za Bwana.
Bwana na uturehemu, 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 Bwana na uturehemu.
Mlilie Bwana. Ukiweza piga magoti, ukiweza piga magoti, kama unaweza, kama unaweza piga magoti mbele za Bwana. Mlilie Bwana kwa ajili ya watoto wetu, mlilie Bwana kwa ajili ya watoto wetu, mlilie Bwana kwa ajili ya watoto wetu.
Tunaomba toba, e Bwana, kwa ajili yetu na watoto wetu, tunanyenyekea mbele za uso wako, wewe upate kuturehemu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Mwambie Bwana, tumekuja mbele zako. Oh, naomba kuona wamama wenye huo mzigo, naomba kuona wababa wenye huo mzigo, naomba kuona wakaka wenye huo mzigo, walio na mzigo ndani yao.
Orabasanda rabakora ribarabositirianda rikokotorobosa rikatarabasanda orabasanda rabakora ritorobosanda rabakorobosa risanda rabakora
Oh, sandarabakoria. Oh Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. Oh Mungu, tumekuja mbele zako. Oh Mungu, tunakulilia wewe, tumekuja mbele zako, tunaomba toba Bwana, tunaomba toba kwa damu ya Yesu juu ya watoto wetu Bwana, juu ya watoto wetu Bwana.
Masia. E Bwana, tunatubu kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili yetu wenyewe tunatubu e Bwana, tunatubu e Bwana kwa kutosimama kwenye zamu yetu, kutosimama kwenye nafasi zetu.
Taja na majina yao, peleka na majina yao. Omba toba mbele za Bwana, omba toba mbele za Bwana, omba toba mbele za Bwana, omba toba kwa milango tuliyofungua, omba toba mbele za Bwana. Mwambie Mungu tunaomba rehema, mwambie Mungu tunaomba uturehemu kwa damu ya Yesu.
Arabasandarabato rimandarabasaya riborobosandaramakora ribarabasaya risandaraba rikandarabasaya.
Omba toba, omba toba mbele za Bwana. Mlilie Bwana, ukiweza piga magoti, piga magoti ukiweza, mlilie Bwana. Karobo shandarabakoria Sandarabakoria. O Mungu uliye hai, tunaomba toba mbele zako. Mungu tunaomba uturehemu. Mungu tunaomba uturehemu. Mungu tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya watoto wetu Bwana. Hatukujua kuwatengeneza, hatukujua kuwasimamia. E Mungu tunaomba toba. E Mungu tunaomba rehema kwa damu ya Yesu aliye hai, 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 kwa damu ya Yesu aliye hai. Tunaomba toba, tunaomba toba. Mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana kwa machozi, mlilie Bwana kwa ajili ya kizazi chetu, mlilie Bwana. O Bwana, tunaomba kwa damu ya Yesu aliye hai. Endelea mbele za Bwana, endelea, endelea, endelea.
Risadara bakora basia, rikokondo robosa, rida robosa darabakanda, orabasaka, orabasana, rabosanaya, rimandara bakora, ridorobo sikilianda, rikakanda rabasa, katika jina la Yesu aliye hai. E Bwana, uturehemu tu, uturehemu tu Bwana, uturehemu tu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu tu, uturehemu tu, uturehemu tu, uturehemu tu Bwana. Rabosana rabakora, rimana rabasia, rindorobosa, rikandarabako, rikandarabasaka, rabosana rabasi, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, turehemu sisi na kizazi chetu, sisi na watoto wetu, sisi na familia zetu. Bwana, tunatubu mbele zako kama wazazi, kama wazazi, kama walezi, kama wazazi. Turehemu e Bwana, tusamehe Bwana, turehemu e Bwana, tusamehe Bwana. Rabosana rabakora, ribabosana, rimandara bakora, ikakanda rabosa, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, turehemu, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana. Rabosataya, rimandara bakora, rikakanda rabosa, risandara bakorobosa. Rehemu Bwana wazazi wa Tanzania, wazazi walioko Dodoma, walezi walioko Dodoma. Bwana turehemu, Bwana turehemu, Bwana turehemu, Bwana turehemu, Bwana turehemu. Rehemu wa baba, rehemu wa kina mama, rehemu walezi, rehemu e Bwana, rehemu e Bwana. Korabasanda rabakora, rimandarabasia, rindorobosanda, rikokondorobosa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Rehemu e Bwana, rehemu e Bwana, rehemu e Bwana. Na unapoturehemu urejeshe na hiyo mamlaka iliyonyang'anywa ndani ya wazazi. Unapoturehemu e Bwana, upate kurejesha na hiyo mamlaka iliyonyang'anywa ndani ya walezi, katika jina la Yesu Kristo, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. E Bwana, upate kurejesha hiyo mamlaka iliyonyang'anywa katika jina la Yesu, upate kurejesha e Bwana hiyo hekima ya malezi katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai. Rabasana, amsha, amsha nafsi za wazazi, amsha roho zao, amsha nafsi zao, amsha maisha yao, amsha Bwana, amsha na uwarejeshe kwenye nafasi zao. Kolabasana idolobosa rimadara bakora, kwa Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Karabasanda rindorosa rimandarabatora rikantarabasia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mandarabashata ya makorobobosa. Eketele mashata ya mande. Jele bakabaya la bakorobobo shataya. Rimanda la mashata ya mandarabakaya. Reketele mandorobobo santa ya mandorobobosa. Oh, rabakasa kata ya mako. Rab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 a. Shaka barabakanda rabakayaba. Eka baba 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 santa. Oh, rababababababababa.
Yes.
Yenda rabashita rabasi. Simama juu tena mbele za Bwana. Simama juu tena mbele za Bwana. Simama juu tu mbele za Bwana. Simama juu mbele za Bwana. Tunajua kuna wengine wameandika kwenye yale makaratasi, tutawapa maelekezo sasa hivi. Lakini tunataka kuwarejesha watoto walioibiwa katika jina la Yesu aliye hai.
Karabas.
Wakati mwingine unashangaa tu mtoto anasema mimi sitaki kabisa kusoma shule.
Rakas.
Tunaenda kuwarudisha in the mighty name of Jesus.
Yes.
Tunaenda kuwarudisha katika ulimwengu wa roho. Wale ambao kwa imani wamekuja kwenye madhabahu ya Bwana wanaenda kurudi kwa nguvu za Mungu aliye hai, maana Bwana anaenda kuwafuata. Nyosha mikono yako juu wakati mwalimu anaenda kuongoza haya maombi.
Basa.
Utapaza sauti yako juu. Tutaachilia nguvu za Mungu kutoka kwenye madhabahu. Na nakwambia Bwana anaenda kuwafuata. Mungu aliyemlindia Ibrahimu mke anaweza akakulindia wewe mtoto. Kuna malaika wa kwenye madhabahu ambaye anaweza akalinda na mali zako. Mimi nakwambia malaika anaenda atafuata watoto wako popote walipofungiwa kwenye madhabahu. Ninakwambia malaika wa Bwana ataenda mpaka kwenye ile madhabahu. Ninakwambia madhabahu zitaangushwa, maana Bwana anaenda kushughulika nao. Tutaomba kwa ajili ya watoto walioko hapa na kuachilia nguvu za Mungu juu yao, na kuomba kwa ajili ya watoto walioko mbali na wale ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao. Hata kama sio live, nguvu za Mungu ni live, zitawafuata, zitawashukia juu yao na familia zao zitasaidiwa, na wale watoto wataanza kukimbia, wanarudi kwa baba yao, wanasikia sauti za baba yao. Oh, namsikia Roho Mtakatifu ananiambia kuna watoto watasikia baba yao anawaita, wanafikiri ni baba, kumbe ni Mungu anawaita, kumbe ni Mungu anawaita, kumbe ni Mungu anawaita, kumbe ni Mungu anawaita. Nyosha mikono yako juu mpaka kule nje, mpaka kule nje, mpaka kule nje, mpaka kule nje.
Yes.
Kanda raba shala basaka.
Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu.
Parada panda raba shala parada raba paraba
Omba kwa imani, omba kwa kumaanisha. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna umbali.
paraba shala baka shila bobo.
Sauti yako ni silaha. Sema, ee Roho Mtakatifu, ee Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Nimesikia neno lako. Asante kunirehemu, asante kunisamehe. Jioni ya leo nimeinua mikono yangu, ishara ya kunyenyekea, ishara ya kusalenda, ishara ya kusema bila wewe mimi siwezi. Nimejitahidi sana lakini sijaweza. Jioni ya leo nanyenyekea kwako kwa jina la Yesu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya watoto wangu, katika damu ya Yesu Mahali popote walipoibiwa, mahali popote walikotekwa, kwa damu ya Yesu ninapeleka damu ya Yesu, kwenye ulimwengu wa roho, ninapeleka damu ya Yesu, kwenye ulimwengu wa roho, juu ya nafsi za watoto wangu popote walipo, warejeshwe, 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 kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Enyi watoto, enyi watoto, na warejesha leo, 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 na warejesha kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho, ninapeleka damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho, popote walipo, warejeshwe, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila roho, kila roho, kila madhabahu iliyoshambulia.